Jo, mteremko ndio hiyo.
Si ni kweli dere?
Gai.
Hii barabara ni nzuri, hata kama mazishi ya kukaa barabara ingekuwa hivi ingetutesa.
Haisi iko mahali tulipita hivi, barabara ni smooth, barabara ni barabara.
Eh, lakini mingi ilikuwa rafu ukifika kwa ushago. Kwani hii ni forest?
Gai.
Na ni kwa mtu, hii sasa ni shamba.
Ati Shiko anasema
Shamba ya mtu na iko na hizi miti zote.
ati shamba ya mtu tena.
Hii ni shamba ya mtu, hii si forest ati ya Kenya, Kenya forest. Hii ni shamba za watu hizi.
Ai.
Haki, mimi ningekuwa so mtu akitaka kuzikata ajenge anaweza.
Eh, hizi ni mashamba. Ukiingia huku ndani kuna manyumba.
Ati ujenge, ujenge aje? Utajua kuna authority wewe.
Si unajenga huko ndani, eh, unakata. Unakuja tu na unaitisha tu authority.
Obvious, unaenda tu nini leta.
Eh. Ukishachukua authority na ni 500 bob pekee.
Ndio utajua kuna serikali, ngoja uone.
Unakwambia shamba ni yako, si uko na title.
Eh.
Unaenda unachukua ruhusa ya kukata miti.
Unaomba tu ruhusa ya kata miti alafu pande zingine unakata.
Unalipa 500 na hizi miti utaziuza pesa mingi sana.
Eh. Sana, alafu wewe unapanda zingine.
Huyu mtu ako serious, anaenda hivi peke yake oye.
Unataka. Ai, wewe si uko home kwao. Huyo saa yao ni ati kitu fani.
Gai. Ai oye.
Wewe ndio unaona ni kama fani, yeye haoni ikiwa fani.
Sasa unajua hapa hata kutokea na watu ni rahisi hapa.
Bwana, reli imepita juu, sasa lazima mgojeane hapa.
Oh my God.
Reli imepita juu, nini chini.
Eh, hiyo kitu imesaidia pia.
Si unaona inatoa hiyo moisture.
Eh, inasaidia.
Sasa si hiyo angenoneshaga. Au kweli nao aliwekea tu gari moja.
Jileta saa ingine kutoka Meru huku unaweza ambia mtoto ajilete.
Huku huwezi.
Huwezi, huwezi.
Huwezi kama.